Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Hebu tusalimiane wa Emali oye! Emali oye! Harambee! Sisi tumekuwa Kitui, wamesema ni one term. Emali mnasemaje? Tumekuwa Machakos, wametuambia one term. Emali mnasemaje? Ruto, Kasongo, Zakayo, hebu nione mikono tena, one term. Sisi tuko hapa kuambia watu Emali, muna bahati kama ya mtende. Mnajua ni kwa nini? Macho yenu leo imeona serikali mpya ya Republic of Kenya. Mukiona huyu Kalonzo, huyu Riggy G, tuko na kina Matiang'i, kina Karua, hawa kina Linturi, mjue hii ndio serikali mpya. Hii ndio team inaenda kupeleka Zakayo nyumbani one. Hii ndio team inaenda kumaliza ufisadi wa Zakayo iwe one. Hii ndio team inaenda kumaliza ukabila wa Zakayo aende nyumbani one. Hii ndio team inaenda kumaliza wizi wa Zakayo aende nyumbani one. Munakubali tumpeleke nyumbani? Kitui, Tseikuru tuliwaomba kitu kimoja, wa release Kalonzo Musyoka, twende tuunde serikali, wakakubali. Machakos tuliwaomba wa release Kalonzo Musyoka, twende tuunde serikali, wakakubali. Leo tumekuja Makueni County tukiwa hapa Emali kuwaomba murelease huyu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, twende tuunde serikali. Mnakubali? Wangapi wanatupa ruhusa twende? Hii ndio siku yetu ya mwisho hapa Ukambani. Kesho tunaingia Pwani, tunaingia Mombasa, tutatembea pwani yote, tutoke huko twende huko Western, tutembee kila pahali tuunde serikali. Mumerelease huyu Kalonzo? Sisi tumesikia hawa watu wanasema eti Kalonzo ajiunge na hao. Hiyo mnakubali kweli? Kama kuna kiongozi msafi, mcha Mungu, a man of integrity in the Republic of Kenya, anaitwa Stephen Kalonzo. Munaweza kubali mtu ana mikono misafi kama ya Kalonzo ashikane na watu wana mikono ya damu, ashikane na watu wana mikono ya wizi, watu wana mikono ya ufisadi? Hiyo mmekataa na sisi pia tumekataa. Leo nataka niwaambie siri, Kenya nzima wameamua huyu Zakayo anaenda. Kuna mambo mawili nataka niwaambie siri watu Emali. Niwaambie siri ama mtaambia mtu? Siri ya kwanza, Zakayo amejua anaenda nyumbani. Kuna jambo moja tu anataka agawanye upinzani, agawanye hii timu. Wakituma mtu anaitwa Faruk ama Oscar Sudi kusema ati wanataka wachukue Kalonzo, waambie hawatafaulu kutugawanya. Sisi na Kalonzo, Riggy G na hii timu hadi mwisho, hadi huyo Kaongo aende nyumbani. Sawa sawa. La pili, wako wanatafuta ninyi vijana wa Gen Z, wanataka wawagawanye eti msishikane na upinzani. Leo nataka niwaombe muwe macho, na watatuma watu hapa Emali na hapa kwenu kujaribu kutoa vijana wa Gen Z. Nataka mkae macho kabisa, muchukue IDs, muchukue kura, mjue ya kwamba ninyi ni pati ya jeshi la Kalonzo, la huyu Gachagua Wamalwa, kufanya Ruto akuwe one one. Nataka niwashukuru, niseme asanteni, Mungu wako na nyinyi, na tuendelee kukaa pamoja. Asante sana.
Thank you. Mheshimiwa Senator, I think the rest will be very brief. Mheshimiwa Junior ndiye atakamilisha because there's a governor. All right? So, Mheshimiwa Senator, oh, Linturi ako nayo. Continue. Continue.
Asante sana watu wa hapa Emali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Emali pia mmesema Kasongo ni one term. Sasa mnisikize habari ya hivi punde. Tumefika hapa tukiwa watu na viongozi wa chama cha DCP tukiongozwa na kiongozi wetu Rigathi, kuja kuwasikiza nyinyi watu wa hapa Ukambani, tusikie mnasema nini, ili Tujue ya kwamba sababu tunataka kiongozi wenu tutembee na yeye, tujue tunaenda kama mmempea idhini na kama tumeshikana. Muko tu tayari kutupatia yeye? Muko tayari? Na niwaambie nyinyi, sisi watu wa kutoka pale ya mpande ya mlima, tukiamua tuseme ni huyu, tuwekelee mkono yetu hapo hapo, ndio serikali inakuwanga. Kweli ama urongo? Lakini niwaambie na niwaonye siku ya leo, kila mtu asikie, sisi watu wa mlima tunaweza kusamehe makosa yeyote yale. Yale mambo sisi hatuwezi kusamehe duniani hii ni mambo ya usaliti. Mambo ya nini? Mambo ya nini? Sisi vile mmesikia kiongozi akisema, Wakamba muliingia mkatufunika uchi. Tumekuja sababu tumesalitiwa na yule Kasongo, kiongozi wenu amesalitiwa na yule mzee wa kitendawili. Tuungane pamoja ili tuweze kusonga mbele na tutengeneze serikali mpya. Mko tayari? Na pia niwaambie, kama kiongozi yako hapa ambaye msaliti Kalonzo Musyoka, sababu pia hapa kuna msaliti mmoja ambaye mnamjua, mnajua ama mjui? Mnamuelewa ama mjuelewa? Sasa nawaomba, sababu sisi ni watu wa kuweka imani na ukweli, tukindio na Kasongo tunaenda na vibaraka wale wengine wote ambao wamesaliti jamii na wale wengine wanaamini ya kwamba pesa ya sasa inaweza kusaidia. One, Kasongo.
Ah, thank you.
Thank you.
One time. Thank you. Senator Mbua, very briefly, kuna mwingine? Alafu no, Richard Onyonka ako karibu. Akaribie.
Emali!
Mheshimiwa Richard.
Emali!
Hebu kuja huku.
Pano ne Emali! Iko ni makofi kwanza na Rumaito.
Kuja tuanguke.
Thank you very much. Sasa mimi yangu ni mawili tu. Mwanzo nawashukuru kwa sababu ya kujitokeza kwa wingi kupokea wageni. Alafu mimi nikifika hapa nikapata simu kutoka Nairobi. Ati kuna jamaa wa pande hii alikuwa amesema ati Riggy G hawezi akasimama Emali. Tuye Emali ka tuye Emali. Nimuonie Kalonzo Musyoka. Nimwamwona. Abwa Musumbe. Abwa Musumbe. Abwa Musumbe. Sasa mimi nataka nitumane watu wetu wa Emali na watu wa Kibwezi West. Mundu ona weva ukusaliti mbae ya Mukamba. Mundu usiwete kukua kiumo cha Kamba. Mukamba ndathenge ya usumbe undula Mukamba uthengete usumbe oyu. Nimukwenda usumbe kama mwikwenda usumbe. Nimukwenda usumbe kama mwikwenda usumbe. Kalonzo nutwatie nutwatie. Nutwatie. Mtu yeyote ambaye anasaliti Kalonzo Musyoka, huyo mtu anasaliti ba Mukamba na mundusu ailete kukua kiumo cha mbai.
Thank you, Senator.
Ya mwisho, ngoja kidogo ya mwisho. Jenzi mupo? Jenzi mupo? Jenzi mupo? Jenzi mupo? Sasa mimi mtangaziwa mkaambiwa tarehe 25 ni siku ya majenzi. Ni siku ya majenzi. Ni siku ya majenzi. Ruto aende asiende? Ruto aende asiende? Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote